Naam, mtazamaji wa Drama TZ, tuko hapa nao wote, tupo na wahanga. Watu wanasema kwamba ukimwona mgonjwa basi anayemuuguza ndiye anayepata tabu zaidi. Na hapa tuko na mkewe, tumeshazungumza naye mawili matatu, lakini pia vile vile kwa hali jinsi ilivyo inaweza ikawa inatia simanzi kwa namna moja au nyingine, lakini ujasiri ambaye ameuonyesha mke wa kijana huyu ni wa hali ya juu, na yeye mwenyewe pia ameguswa na anathamini kitu ambacho mkewe alichomfanyia. So kwa muda huu hapa ambao anatafuta au anasubiria hatua za kupata msaada kutoka kwa mganga mwenyewe mpaka tumkutanishe, kwa sababu hapa tunataka tufanye safari ya kumkutanisha yeye pamoja na mganga ambaye amehusika na swala hili. Basi yeye mwenyewe pia alikuwa na maneno mawili matatu ya kumpatia mkewe tokea akutane na hii changamoto. Mke wake ameonyesha ujasiri sana, so alikuwa anataka kuzungumza. Unaweza kusema.
Sawa, mimi ninachoomba mke wangu aendelee kunithamini, aendelee kuniuguza na niendelee kuishi naye vizuri. Asinikatae kisa tatizo hili. Kwa hiyo itakuwa ni simanzi kubwa kwa watu. Kwa hiyo akiendelea kuniuguza vizuri. Mimi nampenda mke wangu, napenda niishi vizuri na mke wangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nampenda mke wangu, naendelea kusisitiza, yani nasema mke wangu aniuguze vizuri, tuendelee mpaka tatizo tapapo isha. Mimi na mke wangu tutaishi vizuri na bado tunapendana. Na mimi naamini mke wangu hawezi kunikataa kisa tatizo hili. Tatizo kila binadamu linamfika.
Unazungumziaje hili swala kwamba mkeo japokuwa amevumilia vitu vingi sana kuhusu wewe, hatujui hapo kabla, lakini tokea hili tatizo litokee, kwanza kumekuwepo na shutuma, watu wamekuwa na kushutumu kwa tabia za ujeuri, tabia za kutoka na wanawake za watu, umekutana na changamoto kama hii ya kubadilika maumbile, usiku hamlali na vitu vingine kama hivyo. Unalizungumziaje hili swala mbele ya mkeo hapa?
Mimi nashukuru Mungu na namshukuru mke wangu kutokana apendi sana kufuatilia maneno ya watu na anapenda kunisikiliza mimi. Kwa hiyo angekuwa anasikiliza maneno ya watu mpaka sasa hivi mimi mke wangu singekuwa naye kwa tatizo kama hili. Na hakuna mwanamke wote anaweza kuvumilia ukishapata tatizo kama hili akakaishi na wewe na akakaa na wewe mkae ndani wote pika pakua kisa tatizo la hili ahudumiwe na kakaangu mimi, kila kitu kakaangu mimi, inakuwa sio kweli. Ila mimi namshukuru mtoto wa watu, mamake kamfunza vizuri, kamlea vizuri, mpaka leo hii anakubali kweli matatizo yangu na naendelea naye kuishi naye vizuri. Na mimi namwomba Mungu aendelee na moyo huo huo. Nitapopona mke wangu mwenyewe nitajua kweli mke wangu mimi najua ananipenda na mimi mwenyewe nampenda sana mke wangu. Ila hili tatizo tu nimepewa na shutuma za watu kutokana si naonekana mtaani najidai labda tunakula vizuri, na enjoy na mke wangu, natembea vizuri, nafanya hivi. Sijawahi kugombana naye mke wangu na hakuna tatizo lolote lililotokea kwa mke wangu. Sijawahi kugombana naye ndani ya miaka 5 toka nimuoe. Tatizo hili ndo la kwanza. Mimi naomba mke wangu azidi kunisamee na azidi kuwa na moyo huo kunivumilia mpaka nitapopona, mke wangu aniuguze vizuri.
Je, dada, kwa jinsi mambo ambayo amezungumza mumeo kwamba anadai kwamba kutokana na maisha ambayo yeye anaishi watu wanamuonea kama wivu, kwamba wanaleta hizi shutuma, hili swala unalionaje kwamba ni kweli mumeo anachozungumza au ni kweli kwamba watu wanavyosema kwamba yeye alikuwa ana tabia hizo za kutembea na wake za watu?
Sijajua kama alikuwa na tabia za kutembea na wake za watu. Ila shutuma zinazoonekana mitaani na zinazosemwa mitaani ndo kama alivyoongea hapo mwenyewe. Shutuma ndo hizo, changamoto ndo hiyo.
Labda hakuna hata marafiki zako ambao wameishawahi kuja kukwambia kwamba mumeo ana tabia fulani fulani hivi mtaani?
Wapo wanaosema hizo tabia kwamba mume wangu anazo tabia hizo, baadhi ya marafiki zangu, baadhi ya majirani zangu wananiambia, lakini uongo dhambi. Uwaga siamini cha mtu na wala sisikilizigi cha mtu.
Je, labda hili tukio ambalo limemkuta sio kwamba hujalichukulia kama kithibitisho kwa yale ambayo alikuwa anasema?
Nimelichukulia kama kithibitisho kwa sababu tushangaika, tushaambiwa kwamba tatizo hili mpaka tukaombe msamaha ndio linaisha tatizo hili. Kwa hiyo kithibitisho ninacho.
Je, mumeo bwana hapa tumemuoja amesema kwamba yeye hawezi akaomba msamaha mpaka kuwepo na ushahidi kwamba kweli yeye ametembea na mke wa mtu. Hii inaweza ikasababisha hali yake hii ikawa inachukua muda mrefu zaidi kupona.
Hili swala labda una kipi cha kumshauri au mshalizungumzia hili swala na mumeo labda akubali yaishe?
Mume wangu mimi ninachomshauri akubali yaishe, awe mpole, aombe msamaha ili mradi ili tatizo liishe. Na asipokubali litamchukua muda mrefu, na sijajua kama asipokubali kwenda kumuomba msamaha, sijajua kama atapona.
Naam, sasa hapo kaka umemsikia mkeo anakwambia kwamba bora ukubali yaishe. Yani ukubali kuomba msamaha, kitu ambacho hapo awali ulikataa. Je, unazungumziaje hili swala?
Je, kama shutuma ninazopewa, natembea na mke wa huyu, natembea na mke wa huyu, natembea na huyu, natembea na huyu. Je, nani nitamwomba msamaha? Na nitajua mke wa nani nilodate naye? Kwa hiyo siwezi kumwomba msamaha mpaka mtu ajitokeze na mkewe aje naye, kweli huyu ulitembea naye, ndo nitahakikisha. Kwa hiyo sina shutuma hiyo, ila kutokana na majungu yao na bifu zao, kutokana na kula vizuri, navaa vizuri, naoga vizuri, napendeza na natembea vizuri, labda ndo wamenipa tatizo hili. Lakini kuniambia nimetembea na mke wa mtu nikaombe msamaha, siwezi kujua na siwezi nikamwomba nani msamaha. Je, unaweza ukaitisha kikao wanawake wote wakaja niliotembea nao, akasema huyu mke wa mtu, huyu mke wa mtu, huyu mke wa mtu, huyu mke wa mtu, yupi nimwombe msamaha? Kwa hiyo tatizo, sina tatizo na siwezi kumwomba mtu msamaha mpaka nijue kama huyo anasema yeye kweli ana mke wa mganga, aje mkewe na huyo mganga, huyu kweli utembea naye, ndio utaonekana ushahidi. Lakini siwezi kukubali nikaombe msamaha, nitaenda kumwomba nani? Mimi mwanaume siwezi kumwomba mtu msamaha, kosa silijui, nitakuwa nimeongeza tatizo juu ya tatizo. Kwa hiyo kama kuna mtaalamu, ujue waganga wanazidiana, yake jiona mganga, kuna mganga zaidi yake. Mimi naamini kabisa ukitembea na ukivuka mipaka nitapona mimi mwenyewe na kwa mganga yoyote. Ujue kila mchawi kuna mchawi zaidi yake, na kila kuna mtaalamu kuna mtaalamu zaidi yake, na dawa bisho kwa bisho zaidi yake. Kwa hiyo siwezi nikaomba samani, nitamwomba huyu samani, nimetembea na mkeo, nimfuate huyu nimwombe samani, nimetembea na mkeo. Nitaomba samani watu wangapi? Na nani atatatua tatizo langu? Na kufuata wewe na kuomba samani, unaniongezea tatizo. Uwezi mtu ukampiga kisu bado ana mshono ukaenda kumwomba samani, utamuongezea tatizo afu utamtia machungu, kwa hiyo atazidi kukuzuru. Kwa hiyo siwezi kukubali na siwezi kuomba samani kisa nimetembea na mke wa mtu, na siwezi kujua nimetembea na mke wa nani. Je, angekuja nilotembea naye mkewe na wewe mwanamke ili nipate ushahidi kamili. Kwa hiyo siwezi kukubali na siwezi kuomba samani. Kwa hiyo mimi nahisi kama wananidanganya na wananiongopea kutokana na kula vizuri, navaa vizuri, natembea vizuri, na enjoy, nafanya kazi na mke wangu natanua, mwanangu anasoma vizuri. Labda tatizo ndio hilo. Yaani mimi tatizo lipo hilo, sio tatizo kutembea na mke wa mtu.